Sisi vile nimesema, Mheshimiwa Governor, hawa ni wa Kisii pande hii. Ile kitu peke yake itaweza kutupeleka mbele ni masomo. Kama si masomo, mashamba mnaona imeisha, miwa imepandwa. Miaka 10 ijayo itakuwa ni shida sana, hata ng'ombe itakuwa imekwisha. Ile ng'ombe peke yake imebaki ni ng'ombe ambayo iko kwa akili. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, nawaomba nyote tuhakikishe kwamba watoto wameenda shule. Wakati vita ilitokea pale kwa mpaka, nilisikia mbaya sana, kwa sababu kuna watoto walikuwa hawavuki kutoka pande hii waende shule pande ile. Kuna wafanyabiashara walikuwa hawatoki pande ile hawakuji pande hii. Lakini nataka nimshukuru Mheshimiwa Gavana kwa sababu tulikutana, tukaongea na tukasema mambo ya wizi, mwizi yoyote ambaye atakamatwa ng'ombe, tulisema biashara yake Wamasai wako na vile vya kunyorosha wao, kwa sababu mtu mmoja hawezi haribu amani kwa mpaka kwa sababu ya kuiba ng'ombe.